Yanaweza kuiponya ndoa yako? Hili laweza kukushangaza. Mkoa wa Mara ni moja ya mikoa yenye vivutio vingi sana. Maji Moto ni moja ya kivutio kinachopatikana mkoa wa Mara, wilaya ya Serengeti, katika kijiji cha Maji Moto. Inasemekana maji moto ukiyanywa ni kama umekunywa mchuzi wa pweza. Mkoa wa Mara una kivutio cha kahawa bora kabisa duniani. Je, hilo ushawahi kufahamu? Mkoa wa Mara una kivutio bora kabisa cha ngozi bora duniani. Sijamaliza. Mkoa wa Mara una nyama bora kabisa duniani. Sitaki kuwa msemaji wa mengi. Mkoa wa Mara hauna mbuga ya Serengeti peke yake, yaani mbuga ya wanyama, mbuga ya Serengeti, mbuga bora Afrika. Haina hilo tu, kuna vingi vya kushangaza. Sitaki kumaliza yote, twende tukamsikize mtu na mkoa wake, mkuu wa mkoa wa Mara, Mheshimiwa Kanali Evans Mtambi. Sauti hii ni ya Madam Boke wa Tarime TV.
Twendeni ziwani. Hakuna utalii wanaoupenda wazungu kama utalii wa uvuvi, uvuvi wa ndoano. Tunapotangaza utalii wa Serengeti, tunawaambia watalii kwamba wakija katika mkoa wa Mara mathalan, wataweza pia kufanya utalii wa kuvua kwa ndoano kwenye ziwa letu. Hatusemi. Hebu tu diversify tourism, kwa maana ya tourism kwenye mkoa wetu. Alafu mara nyingi watalii hawapendi utalii wa kwenda kwenye eneo moja. Anataka akilipa fedha zake akaenda kutembelea sehemu fulani, anaenda kwenye multiple points ambazo zote zina peculiarity. Sasa sio kumuita tu aje Serengeti umemaliza. Njoo Serengeti, tutakupeleka pia kwenye hot spring hii, tutakupeleka Tarime, utafanya cultural tourism, tutakuonyesha ulimaji wa kahawa, the best Arabica coffee in the world. We will show you how it's grown. We will let you experience the entire process mpaka inakuwa tayari kwa ajili ya kuuzwa. Unamweleza mtalii hivyo, wanatoka kule. Wazungu hao wamekaa huko na miaka na miaka, wanakunywa kahawa, hawajawahi kuona mti wa kahawa, hawajajua kahawa inachumwa vipi. Ukimwambia njoo Serengeti, nenda Tarime, utaenda kuvuna kahawa, utaiandaa kahawa, utaitengeneza mwenyewe na utakunywa the best coffee in the world. Tayari unao watu. Unamwambia toka Serengeti, sasa toka Tarime njoo kwenye Ziwa Victoria. Ziwa Victoria linaeleweka sifa zake, sifa zake zinaeleweka. It's just linking the dots. Ukitangaza hivyo lazima uwaone watu. Nenda Ziwa Victoria kapumzike. The greatest wanasema freshwater lake. It's the second largest in the world, Lake Victoria. Lakini tunaenda tunatoa samaki tu. Tubadilike, ufike wakati sasa tuwekeze zaidi kwenye utalii. Fursa zipo nyingi na watalii wa ndani. Kwa mfano, nikukate kauli mwandishi, watalii wa ndani nawaambia kila siku, Nyama Choma Festival inaweza ikawaletea watalii katika mkoa wa Mara paka mkashangaa. Tumezianzisha hizo, tumefanya maeneo machache machache. Musoma mjini hapa tuliwalazimisha wafanye mara moja ile. Tangu walipoifanya imekuwa sasa ni kila siku ya Alhamisi, kila wiki watu wanaenda.
Kwa hiyo wale vijana wa kuchoma wamejikuta wao kila Alhamisi ni nyama choma festival. Sasa serikali tunaingia tu tunasema okay, hii ya mwisho wa mwezi basi itangazwe. Lakini kila Alhamisi sasa hivi imekuwa nyama choma festival, watu wanaenda kula bata pale. Sasa ndo nawaambia ni fursa hizo, na nyie waandishi mnatakiwa mziibue. Hot spring. Hot spring zina sifa nyingi. Maji yale yanapotoka ya moto ardhini yana vitu vingi. Kuna wengine wanachukulia okay, kuna wengine wanaenda wanashangaa, kuna wengine wanaamini wanapata uponyaji, kuna wengine wanaamini ni dawa za ngozi, kuna wengine wanaamini sijui kuna uponyaji wa mapepo, wengine wanaamini kuna bahati, wengine wanaamini ukitengeneza chai ukanywa yale maji vidonda vya tumbo vimepona. Wengine wanaamini kwamba ukiyapata yale maji, na niliambiwa haya ya hapa, haya ya Musoma, haya Serengeti, hii maji moto hii. Kuna wengine wanaamini yenyewe ina sifa kama pweza, ukila supu ya pweza. Kwa wale wanaume nadhani wananielewa, wanasema yale maji ya huku ukiyatumia unakuwa na sifa za kama yule aliyekula yule pweza. Ng'ombe, mbuzi, kondoo wanaofugwa katika mkoa wa Mara wana sifa ya pekee. Hawa wanyama kwanza wanaishi katika mazingira ambayo ni stress free, wanatunzwa na kukulia katika maeneo haya haya ya mkoa wa Mara. Ndio maana nakwambia tembea Tanzania yote hii, nenda kote huko unakosikiaga wanaenda wafugaji waliohama kwenye maeneo yao. Huwezi ukakutana na Mkuria huko, huwezi ukakutana na Msimbiti, huwezi ukakutana na Mjita au Mgoreme, umkute Katavi, umkute Mtwara. Hapana, wote wako hapa hapa Mara. Inatuambia nini? Ng'ombe wetu hawa hawatembezwi umbali mrefu ambao mifugo mingine inapitia katika dhahama hiyo, mateso haya. Hawa hawako huko. Hiyo ni moja. Mbili, eneo kubwa la mkoa wa Mara hili lina mazingira ambayo ni mazuri sana kwa wanyama. Ndio maana hata leo Serengeti ambayo ni urithi wa dunia, 70% ya hifadhi hii iko mkoa wa Mara. Inatuambia nini? Sehemu kubwa ya mkoa wa Mara ni conducive kwa wanyama. Hata sisi binadamu tulioko humu tumeingia na kuvamia maeneo ya wanyama. Sasa that tells us what? Wanyama walioko huku wako kwao. Kwa hiyo ng'ombe wa Mara nyama yake ni A grade, ngozi yake ni A+. Nasikitika sana, Watanzania hawajui hilo, dunia haijui hilo. Kuna watu wana take into their advantage hali hiyo na wanasafirisha. Kwenye kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kuna nyanja nyingi ambazo Mheshimiwa Rais ametupa maagizo mahususi kabisa tuyafuate. Kwanza, kama mnavyofuatilia 4R, anataka utulivu wa kijamii, utulivu wa jamii ya kwetu. Sote ni mashahidi katika mkoa wa Mara sasa hivi kuna utulivu mkubwa wa kijamii, kuna utulivu wa kisiasa. Watu tumerudi tunafanya siasa za kistaarabu. Pakubishana tunabishana, pakuelekezana tunaelekezana. Na yale mengine tunasema hayo yasubiri wakati wa kampeni. Sasa hivi tufanye siasa za kistaarabu. Kuna maeneo nimepiga marufuku kupeleka siasa bila kujali ni chama gani. Kwenye misiba ni marufuku. Msiba sio platform ya kutumika kisiasa hata kidogo. Kule ni watu wanatakiwa wapewe moyo Na ile kazi kubwa huwa inafanywa na viongozi wa dini na viongozi wa mila. Sisi wanasiasa kule tukienda, na sisi tuwe sehemu ya jamii ambayo inatakiwa kuponywa mioyo baada ya madhila kutokea kwenye familia. Lakini sio twende tukafanye msiba sehemu ya platform ya kisiasa. Tutachanganya wafiwa na sisi wenyewe tutatoka tumechanganyikiwa. Hilo la kwanza, utulivu wa kijamii. Kipaumbele namba 2, uchumi. Uchumi wa mtu mmoja mmoja, wa vikundi na marika mbalimbali. Nimesimamia kwa nguvu zote kuhakikisha vijana wanaoshiriki kwenye machimbo, wachimbaji wadogo wadogo ambao ni wengi katika mkoa wetu, wako katika kila wilaya, wale tunasimamia na tunahakikisha wanachimba katika mazingira rafiki ambayo yana gharama ndogo za uchimbaji ambazo wataweza kuzimudu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na TANESCO tumeanza kupeleka umeme kwenye maeneo haya ya machimbo, na maeneo ambayo yalikuwa na umeme lakini transformer zikawa ndogo, tumeanza kubadilisha na kupeleka transformer kubwa ambazo zitaweza kurun machineries za hao vijana wanaofanya shughuli za machimbo katika maeneo haya. Si hilo tu, pale ambapo kulikuwa na mizozo mbalimbali kwenye machimbo haya, tumeingilia kati tukahakikisha tunatafuta suluhu, na niwashukuru wanasheria wa ofisi yangu, wamekuwa wakijitolea kwa hali na muda wao bila malipo yoyote kupitia mikataba ile ambayo wenye leseni wamekuwa wakifikia pamoja na wachimbaji wadogo, kuhakikisha maslahi ya wale wachimbaji wadogo hayafumbatwi au hayafumbwi fumbwi kwenye lugha za kisheria. Kwa hiyo tumekuwa tukiwasaidia wale wachimbaji wadogo na wanasaini mikataba ile, wanatoka kifua mbele, wanafanya kazi kule. Mifugo hii kwenda nchi jirani kwa ajili ya biashara. Niseme tu kwamba kama kuna jambo linalokera ambalo binafsi mimi naliona kama tunafanya laana, ni ukeketaji. Ile ni mila ambayo haifai kabisa katika jamii na ni ukatili mkubwa sana tunaofanya kwa watoto wetu. Hivyo kwanza nitoe rai kwa wale wazee, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wowote wale wenye mawazo ya kuwafanyia watoto wao mambo hayo, waache mara moja. Atakayefanya kwa kweli tutachukua hatua kali kweli kweli za kisheria dhidi yake.